Ndani ya kitabu nimezungumzia maisha ambayo ni ya vijana, lakini ni sababu ya wazazi wao kufikia pale walipo. Kwa hiyo nimezungumzia vitu ambavyo tunaweza tukaviona ni vya ajabu, labda mtu mrembo kuwa mama ntilie, mrembo kuwa anaosha magari, labda msomi kwenda shambani kulima. Lakini kitu ambacho nimekuja kukileta mwisho ni kwamba pesa haina alama, kwamba mtu akipata pesa kutokana na boom, mtu mwingine akapata pesa kutokana na mshahara, mtu mwingine akapata pesa kutokana labda na kuchimba mtaro na vitu kama hivyo. Lakini ukija kupewa kwamba hii hapa 10,000 uiseme kwamba imetokana na kazi gani, hauwezi ukatambua. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka kukisema, tusi entertain sana kwenye jambo la kusema kwamba hivi nikifanya hivi kina fulani watanionaje. Haujaona kwamba watakuona vipi, lakini tayari umeshajipa majibu kwamba watanionaje. Nakumbuka nikiwa ninasoma nilienda kuruzi marafiki, lakini nilimpata rafiki mmoja ambaye niliulizwa mmewezana wezanaje, anaitwa Jacqueline Tegereza na yeye yupo humu ndani. Kwa hiyo wezanaje. Kwa hiyo choice ya marafiki ni moja ya hatua ya wewe kwenda kufanikiwa. Usiogope, kwa sababu muda wa kiangazi tunaweza tukaona kwamba mtu unapukutisha majani yake, lakini ni kwa ajili ya kujiimarisha. Muda wa kiangazi ule wote maji yaweze kusustain kitu ambacho ni muhimu zaidi kuliko majani. Lakini je, mpo pamoja? Na ulivyokuwa olevo ulikuwa na best friend, wako wapi? Na sasa leo unaenda kutengeneza rafiki mwingine. So marafiki wasije wakawa ni chanzo cha wewe kuishi kwa furaha kwa kipindi fulani, then kipindi kingine kikija wewe ushindwe kufanikiwa. Na kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza zaidi kwamba nikipita barabarani, labda nimepanda daladala, then nikamuona mtu mwingine kwenye dirisha labda la IST au Noah au kitu gani, amekodi hata Uber tu, mi roho huwa inauma. Kwa nini akodi Uber alafu mimi yani sina 2500 ya kukodi labda Taxify mpaka nipande kwa 400? Lakini ninakuja kugundua kwamba life is a choice. What you choose is what you live. Na decision ambayo unaifanya leo ni matokeo ya kesho. Kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho ni cha ajabu kikaonekana hakina maana kabisa, lakini kuna watu wawili watatu watasaidika kupitia hicho kitu. Na ninataka tu niwaambie kwamba nilitambua kusudi la Mungu, kwa nini aliumba watu wawili, wa kike na wa kiume, lakini kwa nini alituweka wengi wengi, yani wa kike wengi, wa kiume wengi? Na kama tungekuwa na kusudi moja wote, ina maana kwamba angekuwa na uwezo wa kuleta watu wachache tu duniani. Lakini kwa nini tuko duniani? Kwa hiyo tambua kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya na mwingine asikifanye, na kile ambacho atakifanya mtu mwingine kitakuwa ni huduma kwako, na wewe utakachokifanya kitakuwa ni huduma kwa mwingine. So nimalize tu kwa kutambua uwepo wa mtu ambaye ni mtu mkubwa kiumri na mimi hata kimaarifa. Sidhani kama kuna mtu humu analingana naye. Ni mtu wa kwanza kuingia kwenye event yangu niliyofanya tarehe 9 Disemba mwaka 2017, na aliniambia amepata taarifa kutoka Mlimani TV, ndipo nilipoenda kufanyia interview yangu ya kwanza. Simkumbuki kwa jina, lakini naomba nimpe angalau mic asalimiane na nyinyi mliofika hapa, kwa sababu ni mkubwa. Napenda tu nitambue uwepo wake.
Kitabu sijajua jina lake, lakini nakupongeza kwa kazi kubwa uliyoifanya. Kwa mara ya kwanza nimekuwa naye huyu, nimesikia matangazo tu anazindua kitabu pale Mlimani chuo kikuu, nikahudhuria ile nini ya mwana ndoto ya mapinduzi ya mwota ndoto. Nikachukua kitabu nikakisoma, nilipeleka kwetu Bukoba, wakakipenda kweli kweli, tena kweli. Nafikiri siku moja usupply vitabu huko, napenda kweli vitabu vyako hizo kopi. Sasa juzi nikampigia simu, utazindua lini kingine? Kwa sababu ya promise pale na Mlimani. Kumbe ikawa ndio siku hizo hizo, ndio hizi sasa anazindua. Akasema nitakia kwenye nani redio utanisikia. Nikafuatilia kweli nakusikiliza. Nikupongeze tena. By the way, jina langu mimi naitwa Mwalimu Johansen Tabunga, ni mwalimu upande wa ufundi wa magari. Ninaandika vitabu kuhusu udhibiti wa ajali za barabarani na uokoaji kiufundi. Watu wengi wanaangamia. Hapa kwa wakati kidogo nionyeshe kitu kidogo hivi. Kitabu cha injini.
Watu wengi wajasiriamali wana lengo la kumiliki magari, kutajirika, lakini unatajirika, unanunua gari alafu nakuja kukufilisi, nakuja kukuua, unafilisika wewe na familia yako. Kwa nini? Mungu ameweka maarifa kwenye watu, si ndio? Anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa Mungu ametupa maarifa, okay, tumepitia kwenye shule, ni maarifa yenyewe yanapatikana huko. Sasa tunayaleta kwenu, pokeeni hiyo huduma. Hiki ni kitabu kuhusu injini ya gari, injini tu. Kuna kitabu kingine kinahusu usukani, yaani jinsi usukani unavyoweza kusababishia ajali, usukani tu, kutoka huku mkononi hadi huku miguuni. Kuna braking system, nimeandika kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili kuna braking system, kitabu kinajitegemea. Kuna transmission system, kuna body, kuna chassis, kila kisehemu kinajitegemea. Sichukue muda wako mrefu. Asante sana. Karibuni, hivi karibuni nataraji kuzindua. Na mkisikia habari zangu karibuni jamani, nyote muhudhurie, tusife. Tusife. Naona bado vijana hapa. Msife au niseme tusife? Na mimi nikifa naweza kayaongea haya. Tusife, si ndio? Karibuni sana.